إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mafanikio ya mwanadamu katika maisha yake ya dunia, lakini pia maisha yake ya kesho akhera, yapo katika takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo anathibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Allah Mola wenu na mseme maneno yaliyo ya kweli. Mkifanya hivyo atafanyaje? Yuslih lakum a'malakum, kwanza atakutengenezeni mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, lakini pia atakusameheni madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yeyote yule ambaye atamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na akamtii mtume wake, kwa hakika huyo amefaulu kufaulu kuliko kukubwa. Kufaulu kuliko kukubwa ni kupi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, yeyote ambaye ataepushwa na moto na akaingizwa katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika huyo ndiye aliyefaulu. Allahumma ij'alna minal faizin. Ndugu Waislamu, maudhui ya hutuba yangu ya leo nitazungumzia juu ya swala zima la vilio vya vijana katika jamii. Huu ni mtiririko wa hutuba yangu iliyotangulia takriban kabla ya Ijumaa mbili. Asili hutuba hizi ziwe ni zenye kufatana, lakini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapanga analolitaka, haikuwa hivyo. Mimi ninataka na wewe unataka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala analifanya alilolitaka. Ndugu Waislamu, hutuba yangu hii ya leo ambayo inakwenda kwa jina la vilio vya vijana katika jamii, haikuwa kwamba ni fikra zangu peke yangu ama ni maoni yangu peke yangu, lakini ni hutuba yenye mchanganyiko wa fikra za vijana katika jamii yetu ambayo tunaishi. Nilichokifanya, nilipata vijana mbalimbali ambao wana fikra iliyosalimu, wana malengo katika maisha yao ya kidunia, lakini pia wana malengo katika maisha yao ya kesho akhera. Nikakusanya mawazo yao, nikakusanya fikra zao, na leo mimi nazileta kwenu. Ingawa malalamiko ni mingi, vilio ni vingi, mashtaka ni mingi, na muda hautotosha kuelezea yote ambayo wao wameyatoa. Lakini wanazuoni wanasema ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, lile ambalo haliwezekani likapatikana lote, basi lisiachwe lote. Kile kile ambacho kitapatikana basi kile kile ambacho kitapatikana basi kifikishwe.
Kile ambacho kitapatikana basi kifanywe. Usiseme kwamba jambo hili siwezi kulimaliza kwa hiyo naliwacha. La, ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Jambo ambalo halipatikani lote pia hatuwezi tukasema tuliache lote. Ndugu Waislamu, nisirefushe muda, moja kwa moja niingie katika maudhui yangu. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa mashtaka yaliyomo katika vijana wa jamii zetu, jambo la kwanza wanashtaki, wanalalamika kwa suul muamala, kwamba wao wanapata muamala mbaya kutoka katika jamii, tukimaanisha kutoka kwa wazazi wao ama kutoka kwa viongozi wa dini na viongozi wengine ambao wamo katika jamii zetu. Kwa sababu gani? Wazazi wengi ambao tupo nao zama za leo wanaishi na watoto wao kidikteta, wanaishi na watoto wao kwa nguvu na wala hawataki upole. Yaani kuna wazazi wanaishi na watoto wao kwa amri, jambo hili fanya ndio lifanyike, jambo hili wacha ndio liwache. Yaani hakuna ushauri unaopita baina yao. Wakati dini yetu Allah anatuelekeza katika sura Shura kwa kusema wa amruhum shura bainahum, na sifa za Waislamu mambo yao yanakwenda kwa shura, mambo yao yanakwenda kwa kushauriana. Wewe una kijana wako tayari ameshafika miaka 20, 25, ni barobaro. Kijana huyu huwezi kumtumilia amri katika kila kitu akakutii. Hiyo haiwezekani kabisa. Ni lazima mambo mengine ukae naye chini, mshauriane, muelewane, hapo ndiyo mtakwenda sawa sawa. Bila ya hivyo itakuwa ni mifarakano baina yako wewe na mtoto wako, itakuwa ni magombano. Mwisho wa siku unamfukuza mtoto wako katika nyumba yako, anakwenda mitaani, anakuwa mvuta bangi mkubwa, anakuwa mlaunga mkubwa, anakuwa mzinifu mkubwa. Tatizo limeanzia kwa mzazi. Kwa hiyo haya ni malalamiko ambayo wanayo vijana kwamba wao wana muamala mbaya katika jamii. Akaenda nyumbani anagongwa na wazazi wake, akija msikitini makhatibu kila siku anazungumza kwamba vijana wamepotea, vijana hawana adabu, lakini hakuna hata mmoja katika jamii anayekaa na kijana akasikiliza mawazo yake. Hakuna hata mmoja anayejiuliza, anayemfuata kijana, wana nini hawa vijana? Hakuna. Kinachofuata ni amri. Wazazi wa Kiislamu tutambue, tusiwalee vijana wa leo kama tulivyolelewa sisi. Ulivyolelewa wewe miaka ya 40, miaka ya 60 na 50, usimlee mtoto wako leo kama ulivyolelewa wewe. Hizi ni zama za uwazi, hizi ni zama za kidijitali. Mtu yupo Zanzibar lakini anaona yote yanayotendeka katika dunia. Kwa hiyo hizi ni zama za uwazi, ni lazima tubadilike. Huwezi ukamlea mtoto wa leo kama ulivyolelewa wewe. Na niwaambie Waislamu, dini yetu inakubali kwenda kwa wakati. Tubadilike kutokana na wakati uliopo. Cha kuchunga tu ni kwamba pamoja na kubadilika kutokana na wakati, hatuwezi kubadilisha mabadi ya dini. Misingi ya Kiislamu itabaki pale pale. Lililokuwa ni amri lifanywe na lililokuwa ni katazo liwache. Lakini katika mambo mengine ni lazima twende na wakati, na Uislamu unaruhusu hivyo. Bila ya hivyo, sisi ndo tutakuwa chanzo kikubwa cha kuwaharibu watoto wetu. Tutakuwa ndo chanzo kikubwa cha kupotea kwa watoto wetu, tukijiona sisi tunasuluhisha, tukawa kama wale wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, na wanapoambiwa kwamba msifanye ufisadi katika ardhi, qalu innama nahnu muslihun, walikuwa wakisema hakika sisi ndo tunasuluhisha. Tunajiona kama tunasuluhisha, lakini uhalisia tunaharibu. Ndugu Waislamu, mzazi wa Kiislamu, tambua huyo mtoto wako si milki yako, ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ilikuwa ni sababu tu, ni kama daraja ya kuja mtoto huyo katika haya maisha ya dunia, lakini sio milki yako. Usiishi naye kama anavyoishi bwana na mtumwa wake. Mfanye mtoto wako kuwa ni rafiki yako, msikilize ana maoni gani, msikilize ana ushauri gani. Muda mwingine mtoto anaweza akawa na fikra nzuri kuliko hata baba. Hii inawezekana.
Wala halina mjadala. Lakini kwa sababu ndo tumejipa mamlaka, tunajiona mtoto yule tunammiliki, kitu chochote kinachotoka kwetu ndo hicho kifanywe. Hata kama mtoto anakuwa yuko katika haki, lakini bado tunampinga. Ndugu Waislamu, ni lazima tubadilike, tuwape watoto vijana wetu fursa ya kujieleza, tuwape uhuru. Yaani itokee mtoto ajamuulize tu baba yake, hivi baba, huyu Allah ni nani na yuko wapi? Yaani hapa mzazi huyo atakuwa mkali sana, atamwambia wewe unakufuru, wewe hakufuru. Na kama anakufuru, wewe usiwe mkali, tumia njia safi kabisa ya kumweka katika mstari. Tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiye aliyekamilika na hana udhaifu wowote, na yeye ndiye analolifanya analolitaka. Manabii walimuuliza maswali mbalimbali ambayo mengine yalikuwa ni mazito, lakini hakuna aya inayoashiria kwamba Allah alikasirika labda akamvua mtume yule utume. La, tuangalie katika kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahim alitaka kujua jinsi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyohuisha wafu. Akasema, qala rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, ewe Mola wangu, mimi nataka unionyeshe jinsi unavyowafufua wafu. Aje mtoto wako akuulize hivyo, hivi Allah anafufua wafu vipi? Utakasirika, utasema anaingia katika kufuru na utampiga. Lakini Allah hakuwa hivyo, hakukasirika. Qala, Allah alisema na kumuuliza Ibrahim, awalam tu'min, hivyo wewe huamini? Kwa upole kabisa, huamini kwamba mimi ninawafufua wafu? Ibrahimu akasema bala, hapana, walakin liyatma'inna qalbi, lengo langu kubwa katika swali hili upate kutulizana moyo wangu, nataka kufahamu kiundani. Baada ya hapo Allah akamfahamisha jinsi yeye anavyowafufua wafu. Hii ni hikma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu wa Kiislamu, hakuna jambo ambalo tunafeli kama pale mzazi anapomwamrisha mtoto wake fanya jambo fulani, baadaye yule mtoto akakataa kufanya jambo lile, yeye akampiga au yeye akamkasirikia. Hapana, mtoto wako anapokataa kutii amri yako, hiyo ni fahari na ni lazima ujisifu kwamba mtoto wako ana uwezo wa kupinga lile jambo ambalo haliridhii, kwa sababu kuna watu katika jamii, watu wazima hawawezi kupinga, yani wao wanakuwa wanaendeshwa tu, hata jambo ambalo haridhii yeye anafanya. Cha kufanya mtoto wako anapopinga amri yako, wewe kaa naye chini umuulize, kwa nini unapinga? So ukasirike pale pale umpige au mfukuze kwenye nyumba yako. Hapa itakuwa hatujengi bali tunabomoa. Ikitokea hali hii, kaa naye muulize, kwa nini unapinga amri yangu? Hivyo ndio tunavyotakiwa tuishi nao vijana, ili tupate vijana waliokuwa bora, kwa sababu sasa hivi zama zimebadilika. Ni lazima na sisi Waislamu tubadilike. Tuangalie hata kisa cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na Iblis. Allah alipoamrisha malaika kwamba wamsujudie Adam, wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam. Nakumbuka pale ambapo Allah aliwaambia malaika msujudie Adam, fasajada almalaikatu kulluha, wakasujudi malaika wote illa Iblis, isipokuwa Iblis yeye alikataa kusujudu. Allah hakumlani pale pale, hakumwadhibu pale pale kwa kumwambia toka katika rehema yangu kwa sababu wewe umekataa kusujudu. Hapana, alifanya nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alimuuliza Iblis kwa upole kabisa, pamoja na kuwa tayari keshapinga amri yake, ma manaka alla tasjuda id amartuk, hivi ewe Iblis, ni kitu gani kilichokuzuia usimsujudie Adam pale nilipokuamrisha? Kitu gani kimekuzuia wakati mimi ndo mwenye nguvu na mimi ndiyo Allah, ndiye niliyeumba viumbe vyote, ninapaswa kutiiwa na hakuna mwenye haki ya kupinga amri yako. Hakukasirika kwanza, Lakini jawabu la Iblis ndilo lililokuja kumkasirisha Allah na likamtoa katika rehema za Allah. Iblisi alichojibu akasema, qala ana khairu minhu. Iblisi alisema mimi nimekataa kumsujudia Adam kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo kilichomtoa Iblisi katika rehema za Allah si kukataa kumsujudia, ni lile jibu lake ambalo lilionyesha ndani yake kuna kibri. Anajiona yeye ni bora kuliko Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo jambo hili ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala lililomfanya amlani na amtoe katika rehema zake. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kuwauliza, tuwe na tabia ya kudadisi, tusitoe hukumu pale tu ambapo mtoto kapinga amri yako. Kaa naye chini, umsikilize mawazo yake. Huenda yeye akawa na wazo bora kuliko lile lako wewe, na likaleta tija katika maisha yako ya dunia, lakini pia katika maisha yetu ya akhera. Waislamu tunachotakiwa ni kuwa marafiki na vijana wetu, tuwe nao karibu sana. Leo kuna wazazi, mtoto wake wa kiume anapopatwa na jambo hawezi kumfata yeye, basi yule mtoto ataona bora amfate mama yake kuliko kumfata baba yake, kwa sababu alivyokuwa mkali kwa watoto wake, kwa sababu alivyokuwa ngumu kwa mtoto wake. Ni lazima tuwe wapole na tuwahurumie watoto wetu. Tuangalie katika kisa cha Yusuf. Yusuf alipopata ndoto tu hakumfata mama yake wala hakumfata mtu yoyote, alimfata baba yake moja kwa moja kwa upole na kwa mapenzi kabisa. Qala ya abati, akamwambia e baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. E baba yangu, hakika yangu mimi nimeona nyota 11, nimeuona na mwezi, nimeviona na jua, vitu hivi nimeviona vikiwa vinanisujudia mimi. Hii ni ndoto tu. Amemfuata baba yake kumweleza. Wewe leo mtoto wako akuletee ndoto, nimeota jana, utamwambia usiniletee upumbavu. Sasa hali hii haiwezi kuleta urafiki baina yetu na baina ya watoto wetu. Kijana anaweza akawa na tatizo akashindwa kumfuata mzazi wake. Kijana anaweza kuwa tayari keshaingia katika mapenzi na binti, kuja kumfuata baba yake, e baba, mi tayari kuna binti nimempenda na nahofia nikiendelea kukaa hivi nitakuja kuingia naye katika machafu, na kuomba aende kunifanyia mipango ili niingie katika ndoa. Wanashindwa watoto kwa sababu ya ukali tulionao. Matokeo yake ndio zinatokea mimba za haramu katika mitaa, wanajaa wazinifu katika mitaa, maradhi yanajaa katika jamii. Haya mambo yanaanzia kwetu sisi wazazi. Ni lazima tubadilike kutokana na zama zilivyo. Nahnu bunatun li ahdi jadid, sisi ni watoto wa zama mpya. Msitulee kama mlivyokuwa mnalelewa nyie katika miaka 30 na 40. Ni lazima mbadilike kutokana na wakati. Hapa ndo tutapata umma uliosalima. Hii ni fikra moja. Lakini ya pili, kwa haraka haraka, vijana wanalalamika kwamba kuna suala la alwadhifa, uchache wa ajira katika jamii. Hili ni jambo ambalo pia linawapelekea wao kuangusha na kuingia katika mabalaa mbalimbali. Mtoto amefika miaka 20, miaka 25, bado hana kipato chochote katika jamii. Anazurura, anasubiri kwao kupikwe, anakwenda anauliza mama, changu kipo wapi? Sasa miongoni mwa malalamiko yao kwamba hii ni sababu wao inawapelekea waingie katika mabalaa mbalimbali. Ajira zimekuwa tabu, matajiri wa Kiislamu hawako tayari kuwasapoti vijana hawa. Katika familia ambazo ndani yao kuna watu wanaojiweza hawako tayari kuwasaidia vijana hawa. Mtu akaenda kutafuta ajira ataulizwa, unamjua meneja gani? Unamjua mkuu gani? Yaani lazima awe na mtu pale anayemjua ndipo atapewa ajira. Na wakati pengine mtu huyu kasoma, elimu yake ilikuwa inatosha apewe ajira ile. Lakini kwa sababu ya mambo haya kubana kila kitu, ndo mabalaa yanatokea. Mtoto kama anapokuwa na ghariza, anapokuwa wakati anapata hamu ya kwenda kupata chakula, vile vile kuna wakati anapata hamu kwenda kumaliza matamanio yake. Lakini kwa hali hii hatoweza. Ndio maana muda mwingine watoto wanaamua waingie katika ulimwengu wa khayali.
Ulimwengu wa khayali ni ule ulimwengu ambao utakaa muda mfupi tu unapata starehe zote. Mtoto anaenda kuvuta bangi, anakaa maskani, starehe zote anazipata pale. Ulaya anakwenda, yuko kwenye baraza, anastarehe na wanawake kwenye hoteli, yuko kwenye baraza. Kwa hiyo huu ndio ulimwengu wa khayali. Kwa sababu nyie mmeshindwa kuwapa ulimwengu uliowake uliopo uhakika. Sasa wao wanajichagulia ulimwengu huu, wanavuta bangi, wanakula unga. Tunakaa kulalamika vijana wa siku hizi hawana adabu. Vijana wa siku hizi tofauti na tulivyokuwa sisi. Sawa, lakini na huenda sisi tunachangia katika wao kupotea. Ni lazima tubadilike na tuliangalie hili. Tusikae tukawalaumu tu, tuwaulize wana nini mpaka wanafikia katika hali hii. Ndugu Waislamu, nawaambie tena, nahnu bunatun liasri jadid, sisi ni watoto wa zama mpya. Ni lazima twende na wakati. Ulimwengu uko wazi, watoto wanaona kitu, pengine anaweza akajua kitu wewe hujawahi kukijua, na umri wako miaka 60 50. Mtoto wa miaka 15 anajua mambo wewe hujawahi kuyajua. Sasa mtoto huyu utamlea kama ulivyolelewa wewe miaka 40 iliyopita. Lazima watu wabadilike. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nafani Allahu wa iyyakum bihadhihi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tunaendelea na hutuba yetu ambayo maudhui yake inasema vilio vya vijana katika jamii. Ndugu Waislamu, miongoni mwa vilio hivyo ambao vijana wanalalamika ni swala zima la kuchelewa kupata ndoa, kwa sababu zama zetu tumeifanya ile halali ni ngumu kuliko haramu. Wa vijana wanalalamika, miongoni mwa mambo ambayo yanawafanya wao waharibike na waingie katika mabalaa ni kwamba wao wanachelewa kupata ndoa. Mtu tayari ameshafikia umri wa kuoa, lakini mambo ni magumu. Akitokea huyo mwenye fikra kwenda kuposa, mahari atakayodaiwa yanamrejesha nyuma. Huwezi kumdai kijana maskini zama hizi milioni 500 au milioni 5, milioni 4, ni ngumu kwake, ni lazima atakimbia. Na akiangalia binti huyo huyo ambayo wewe unataka kumuozesha kwa milioni 5, yeye anampata kirahisi tu. Si mnampamba binti yenu, anasema basi ni yule kikubwa ni kutafuta namba yake tu, maana siku hizi mtoto hajaolewa anapewa simu, anachati na nani? Watoto wa kike hawajaolewa wana simu majumbani, niko wazi kabisa. Wewe unajua anachati na nani? Kwa hiyo yeye anasema wao sio wananipandishia mahari, mimi yule namba yake nitaipata tu, ana rafiki yake, ana ukaribu, anatafuta namba yake. Mwisho wa siku anaingia katika laana, mwisho wa siku anaingia katika uchafu. Chanzo na Mtume anasema atakapokujieni yule ambaye mmemridhia dini yake, mmeridhia tabia zake, basi muozesheni. Msipofanya hivyo, basi itakuwa fitna kubwa na ufisadi katika dunia, na ufisadi ndio huu tunauona sasa, kwa sababu haramu tumeirahisisha kuliko halali, na haya ndiyo matokeo yake. Ni lazima tubadilike Waislamu. Mtu anakuja kuposa, anaulizwa una gari we? Una nyumba ngapi? Anaulizwa we Mwarabu, kwenu wapi? Sasa hii si maadili. Mtume alivyoelekeza ni dini na tabia, basi ikiridhika basi mpeni. Sasa kuchelewa vijana kupata ndoa ni miongoni mwa mambo ambayo yanawasababisha wao waharibike. Tusiwe tunawalaumu tu, hivi ndo vyanzo, na vyanzo vyote tukiviangalia, basi wazazi katika jamii wanahusika. Ni juu ya kila Muislamu aiangalie nafsi yake na ajirekebishe kuanzia sasa. Ndugu Waislamu, jambo la mwisho kutokana na muda nitamalizia. Miongoni mwa lawama ambazo nimezikuta kwa vijana wengi, wanasema pia ikhtilaful mashaikh, Zile hitilafu za mashehe pia zinawachanganya vijana. Mashehe wa zama za leo, kila shekhe anamkosoa mwenzake katika vyombo vya habari, katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wao wanasema yale mambo yanawachanganya, inafikia wakati hawajui dini ya kweli ipo kwa nani. Haya mambo yanawahusu viongozi wa dini. Kila shehe anataka asikilizwe yeye. Yaani shehe anampata kijana anamwambia sasa, usimsikilize shehe fulani, yule shehe wa bid'a. Usimsikilize shehe fulani, yule anafitinisha. Je, kijana amekuja kwako kwa ajili ya kujua dini yake, hakutaka kujua shehe gani wa bid'a wala nani wa bid'a, lakini kwa sababu mashehe wao kwa hiyo wao hawapendani, kwa hiyo inapita fitna ndani yake. Sheikh Yusuf anaelezea alikuta msikiti mmoja huko Kenya, kuna khatibu alizungumza hutuba Ijumaa 12, kwa maana miezi 4. Anaelezea nini? Unajua hutuba mtiririko wote huo anaelezea upotovu wa tablighi katika jamii. Astaghfirullah. Yaani yeye hakuona mambo yote, zinaa iliyoenea, dhulma iliyoendelea, miezi 12 yeye anaelezea upotovu wa tablighi katika jamii. Tablighi wamemtoa mtu msikitini wakampeleka baa, tablighi wamempeleka mtu kwenye danguro. Yeye anaelezea upotovu wa tablighi katika jamii. Haina maana. Na msikiti unajaa watu 500, hakuna hata mtu mmoja aliyejaribu kumfata shekhe yule kwamba huku unakotupeleka siko. Tunachotaka sisi ni kuamrishwa mema na kukatazwa mabaya na kuelekezwa katika zile njia ambazo Allah na mtume wake wanaridhia. Sasa pia viongozi wa dini wanachangia katika kuwaweka sehemu sizo vijana. Mwisho wa siku kijana anaamua bana, mimi simfuati yoyote, nafuata akili yangu. Na dini haitaki ufuate akili yako. Dini unatakiwa usome, ufate Allah na mtume wake nini anasema. Na kupata mambo hayo ni lazima tumkute kiongozi aliyonyoka, lakini hakuna. Kila kiongozi anataka aonekane yeye ndo bora, kila kiongozi anataka asikilizwe yeye. Kwa hiyo haya yanachangia kupotea kwa vijana. Vijana wamechanganyikiwa, maanake hawajui wamfuate nani. Tusiwe tunawalaumu wazazi, tusiwe tunawalaumu vijana katika kila kitu. Ni lazima pia tuziangalie nafsi zetu. Vijana wanachanganyikiwa kutokana na mambo ambayo tunayafanya sisi viongozi. Ndugu Waislamu, nimalizie hotuba yangu kwa hadithi ya Bwana Mtume isemayo, kullukum raa, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ul, na nyote mtaulizwa an raiyati, kwa kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Nyote ni wachunga, hakuna mtu ambaye ataokoka katika jambo hili. Kwa hiyo ni lazima tuangalie nafsi zetu na kila mtu angalie, je, yeye yupo katika sehemu gani? Yupo katika sehemu iliyosalimika? Bila hivyo tutaendelea kuwachanganya vijana mpaka dunia itamalizika na tuandae majibu ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aongoe vijana wetu katika njia ambazo anaziridhia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.